Naam Sheikh, na ya mwisho nataka kumalizia Sheikh.
Naam.
Pale umetuambia kuwa mtu akiswali na kaptula kwa sababu ni uovu wake, ashadumu kutembea na kaptula swali hivyo hivyo. Na umetuambia kuwa mapaja ni aura. Sasa vipi swala na ni sio ile wattaqullah mastata'tu, maana yake ameacha kwa kusudi kwake yeye. Je, swala itapokelewa vipi na wakati hiyo aura tena? Ndio nataka tupanue kwa uzuri Sheikh.
Naam, barakallahu fik. Swali zuri. Swali zuri, barakallahu fik. Yaani haya masala ni yanaambatana na darsa. Haya masala yanaingiana na darsa sana. Ni mfano hadithi inasema inna Allaha tayyib la yaqbal illa tayyiba. Allah ni msafi, akubali isipokuwa msafi. Hii hadithi inaonyesha kwamba hija ya mali ya haramu chafu haikubaliwi. Lakini ulama walikuwekea uwazi kukubaliwa huku malengo yake ni ile thawabu, malengo yake ni kule kujigamba kwa Allah kwa malaika, lakini kukubaliwa yenyewe imekubaliwa na deni mbele ya Allah limekwisha. Wakaingia kwenye masala hata ya swala, kwa mtu mwenye misali na nguo ya haramu, amesema Ibn Rajab waziwazi, nguo ya haramu. Je, ile nguo ile swala inakubaliwa? Masala ya nguo ni nyingine na masala ya swala ni nyingine. Mathalan kama hivi mtu wewe uko na nyumba yako ya haramu, je, zile sala za masali katika ile nyumba ni haramu na zenyewe hazikubaliki? Sasa zinakubalika, lakini nyumba unapata dhambi kwa nyumba ile haramu, na ndiyo nguo umeiba nguo ukasali nayo. Je, ile sala yakubaliki? Kauli ya jumhur, ile sala yakubalika, unapata dhambi za ile nguo. Ni mfano tena mtu kusali na nguo ndefu, mwanaume kuvaa nguo ndefu ni haramu, ukasali na nguo ndefu, je, ile sala yakubaliwa? Sala inakubaliwa, lakini unapata dhambi za ile nguo ndefu. Ndio maana tukachukua kaida katika hadithi, ilikuwa ni hadithi ya ngapi pale? Hadithi ya nyuma inaweza kuwa ni ya 7 au ya 8 au ya 9 au ya 7 au ya 6 au ya 8. Mtu atafuata ile darasa, atafuata masala. Tumetoa kaida isemayo kwa Sheikh Ibn Uthaymeen, kila kitu ambacho ni haram ndani ya ibada na nje ya ibada huwa hakiharibu ibada, lakini kitu ambacho ni haram ndani ya ibada halali nje ya ibada, hicho ndio kinaharibu ibada. Haya maneno ya kifalsafa, lakini nikitoa mifano utaelewa bil mithali yatadhihu al-maqal. Hii kaida inukuu ni muhimu, itakumalizia matatizo yote hayo. Narudia kaida na nikitolea mfano, kitu ambacho ni haramu ndani ya ibada na nje ya ibada, hicho kikifanya ndani ya ibada hakiharibu ibada. Andika hiyo kaida. Mfano, kusafiri bila maharimu, ukienda Maka kufanya hija ni haramu, na ukienda Uganda kufanya biashara ni haramu. Kwa hiyo utakaposafiri bila maharimu kwa kukhalifu, hija yako inakubaliwa. Hata kama hija ikubaliwa kwa sababu una maharimu, inakubaliwa, lakini unapata dhambi za kusafiri bila maharimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kusafiri mwanamke bila maharimu ndani ya hija, ndani ya ibada na nje ya ibada haramu. Kuvaa nguo ndefu ndani ya swala na nje ya swala haramu. Kwa ukisali ndani ya sala, ukisali na nguo ndefu inakubaliwa sala. Kuvaa kaptula ni haram ndani ya swala, nje ya swala. Hilo kauli sahihi. Hilo kauli sahihi. Najua kama kuna wenye wale khalif. Sawa. Kuna hao Arabu wanasali na suruali na ushungi. Kuvaa mwanamke suruali haram ndani, yani manake ndani ya swala, nje ya swala. Kwa hiyo akisali sala yake inakubaliwa, lakini anapata dhambi za ile haramu. Lakini ikiwa ni kitu ambacho ni haramu tu ndani ya ibada, basi hicho kinaharibu ibada. Mfano kuvaa nguo ya mkojo. Unavaa zako nguo ya mkojo, unapita pita zako, umekaa, watu wanafika barazani, mbona unasikia mkojo? Ah, si nguo yangu bana, mtoto amekojo. Ah, mzee, unakana nguo ya mkojo, si mchoko. Ah, basi sio haramu. Sio haramu. Ni kweli sio haramu kuvaa nguo ya mkojo. Mtu akivaa nguo ya mkojo sio haramu. Sasa watu watamshakia bana, jamani jikojolea gani? Kwa sababu sio haramu, ukithubutu kusali nayo sala yako yakubaliwa. Kwa sababu ni haramu ndani ya sala tu. Hiyo ndo kaida. Wallahu a'lam.
Naam, shukran Sheikhana, wallahu ta'ala alam, kwa kutukumbusha faida zahabia nzuri sana ya kwamba kitu kilikuwa ndani ya nanihi yake kinaharibu sala au kinaharibu hilo jambo, au sio cha asili yake akiharibu. Kwa mfano Sheikh amezungumza katika hadithi zilizopita na innal halala bayyin wal harama bayyin, ilikuwa ni hadithi ya sita.
Naam, mashallah, barakallahu fik.
Video ya hadithi ya sita wakati alifafanua hiyo hadithi. Kwa hiyo unaweza kupitia ile hadithi, alisharisha kwa uzuri zaidi, kwa urefu, kuhusu wakati gani tunajua kwamba hii haramu ambayo nimefanya katika hii ibada inaharibu hii ibada au hii haramu haiharibu hii ibada. Tunamalizia masuala yetu au kipindi chetu. Ustaz Salim, alafu Ustaz Siddiq amefika na kupandisha mkono nama. Ustaz Salim.